Kwa mfano kama leo wanasema watu wa Mwanza wanajua kombe la dunia ndo limeanza leo kule jijini Mwanza. Hivi Ujugu, haya maneno huwa unatoaga wapi?
Unafikiria tu, unajua ukiwa unaenda na matukio, unakuwa unapata kitu kipya kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo mimi huwa najitahidi kwenda na matukio. Unaangalia nchi imekaaje, nchi inataka nini. Kwa hiyo unaangalia kwenye siasa kuna kitu gani, kwenye mpira kuna kitu gani, kwa wasanii kuna kitu gani, mtaani kuna kitu gani. Unaweza ukaruka tena neno la panyarodi kama panyarodi ilivyokuwa inatusumbua Buza hapa. Kwa hiyo unaweza ukaruka tena neno la panyarodi. Kwa hiyo unaangalia kwa sasa hivi mtaa unataka nini, nikipiga wapi nitaelimisha jamii, itaburudika na itajifunza na watu watacheka.
Hivi Ujugu, wakati unaandika leo hili bango Yanga vs Simba, wakati unaanza kuandika kati ya Yanga na Simba, wewe moyoni mwako ulikuwa unatamani nani leo ashinde?
Mimi nilikuwa natamani yoyote ashinde.
Yote yule.
Nilikuwa natamani yoyote ashinde. Unajua bwana, hizi mechi kuzitabiri waga ngumu sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natabiri yoyote yule atakayeshinda, na hii mechi nilikuwa naitaka sana ya Simba na Yanga kwa sababu kwa watu wenye mabanda ya mpira sio mimi tu na wenzangu pia inaleta mapato.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naitamani hata iwe finali sawa, hata hii nusu finali tunashukuru. Kwa hiyo unajua wenzangu pia wameingiza pesa.
Hivi kushinda kwa Yanga hii leo wewe hujafurahi hata kidogo?
Sijafurahia chochote. Angeshinda Simba nisingefurahi, angeshinda Yanga nisingefurahi.
Unajua sisi waandishi huwa tunaga timu ambazo tunazishabikia. Lakini Ujugu wewe umekuwa yani uko center, yani hujulikani wewe ni timu gani. Hivi serious kabisa hapa hamna timu unayoipenda?
Na mimi ni mwandishi.
Kwa hiyo hamna chochote unachokipenda hapa.
Hamna chochote ninachokipenda. Mimi mbona nimeshajitangaza wazi ni mshabiki mkubwa wa Mtibwa Sugar.
Mtibwa tu?
Ndo timu yangu.
Lakini hapa wewe una kabisa mapenzi.
Ungekuja na msafu hapa tukashika. Bwana Ujugu wewe kweli Mtibwa, Mtibwa shika msafu na shika msafu. Mimi ni mshabiki wa Mtibwa kindakindaki. Mimi kipindi naanza kujua mpira ndo Mtibwa anabeba ubingwa mara mbili mfululizo back to back. Kipindi hicho mimi ndo nakuwa naujua mpira. Babu yangu alinipa mimi jina mkazi wa Morogoro. Nikopo naenda naye kwenye uwanja wa Jamhuri kwenda kuangalia mpira mechi za Mtibwa. Nikikaa naye tunakaa tunaisupport Mtibwa, ijecheze Simba na Mtibwa, ijecheze Yanga na Mtibwa. Msemaji wa Mtibwa Tobias Kifaru ndo amenifanya mimi nimekuwa Mtibwa, kwa sababu Tobias Kifaru wakati anazungumza kipindi hicho, huyo Manara akasome, Nugazi akasome, Ahmed Ally akasome. Sasa hivi kama kapoa kwa sababu ya uzee na nini, lakini ndo alikuwa mzungumzaji mzuri kwa nchi hii na ndo mzungumzaji aliyedumu katika klabu yake miaka mingi, zaidi ya miaka 30 sasa.
Ligi la Mbukwe huyo.
Huyo ndo kanishawishi mimi kuwa Mtibwa. Na ile back to back ya Mtibwa ndo imenivutia zaidi kuwa Mtibwa.
Unavyo una
Siku zote watoto wakiwa wanakuwa wale wadogo wadogo, timu inapokuwa inafanya vizuri mara nyingi ndio wanahamia huko. Iangalie Simba miaka 4 hii. Ile Kagere anafumba macho, watoto wote wamehamia huko. Iangalie Yanga msimu huu, unaenda shuleni, nenda wapi, angalia Mayele, watoto wote wamehamia huko. Na mimi ndio kilichonikuta hivyo. Na mwaka huo watu wengi sana walikuwa washabiki wa Mtibwa wale watoto. Wapo ambao wameendelea mpaka sasa hivi, wapo wengine ambao sijui walihama, sijui ilikuwaje, lakini tulipata kizazi chetu. Kama ilivyokuja kubeba ubingwa Azam. Azam ilipata pia kizazi chake fulani cha watoto baada ya kufanya vizuri katika ligi. Sasa hivi tunaona pia Liverpool anabeba ubingwa, Man City anabeba ubingwa. Kwa hiyo Man City pia sasa hivi anatengeneza kizazi cha watoto. Ukiangalia sasa hivi washabiki wa Arsenal waliobakia wanaoshabikia Arsenal ni sisi watu wazima, watoto hakuna. Manchester watoto hakuna. Kwa hiyo ndio jinsi mpira unavyokuaga. Yeah.
Hivi Ujugu, baada ya ushindi wa Yanga hii leo, kama wewe mpenda soka, unadhani kuna mtu yeyote ambaye atamzuia fainali?
Kwanza ile mechi ya nadhani wacheza Coast na Azam, Wale wangeungana icheze tu fainali.
Ndio.
Sidhani kama wanaweza wakamzuia Simba labda icheze labda Yanga na Coast au wacheze Yanga na Azam. Hawezi kumzuia, wangeungana yani wafupishe muda wa mambo yasiwe mengi. Kwa hiyo waweke tu Yanga na Olu ya Tanga, Watengeneze waipe jina moja kipigwe.
Coastal Union na Azam.
Hakuna timu ya kuweza kumzuia Yanga kwa msimu. Yanga unajua msimu wamejipanga sana. Unakuwa unashindwa kuzitabiri hizi mechi. Lakini ukirudi katika mechi moja moja ukasema kwamba uiongelee Simba au uiongelee Yanga, hapo sasa ndo unaweza kusema kwamba Yanga iko vipi na Simba iko vipi. Lakini ukija kwenye dabi, haya mambo kuna vitu vingi sana, kuna mganga, kuna shehe, kuna padri. Huwezi ukatabiri hivi vitu.
Ndio.
Lakini tukirudi kwenye mechi moja moja unaweza kuiongelea Yanga iko vizuri msimu huu. Ukija ukiongelea Simba iko ovyo msimu huu. Yeah.
Simba wajipange wapi msimu ujao?
Wafukuze wale wote, baki labda Inonga. Yani wafukuze wale wote. Wote wafukuze wote. Baki labda Inonga, watafute wengine. Unakumbuka Yanga walivyokuwa wanafanya kipindi kile?
Ndio.
Wanafukuza watu 10, wanaingiza watu 10, wanafeli. Wanakuja msimu ujao wanafukuza watu 10, wanaingiza watu 10, wanafeli. Kwa hiyo nao waanze hivyo hivyo. Watimue timu nzima, baki Inonga, watafute watu wengine, watimue tena, sababu unaangalia kuna hawakutengeneza kikosi cha ubingwa. Waliingia kwenye tamaa. Manula yeye anaweza akatimuliwa tu, kwani Manula ni nani? Manula mwenyewe si anafungwaga magoli yale yale kama lilofungwa leo.
Manula naye anafunguaga hivyo hivyo. Ukiangalia Simba ilivyomuuza Chama, ikamuuza na Miquissone, ilileta watoto fulani hivyo wakawa wanajifanya kwamba wao washakuwa wakubwa, wanataka wao wanatengeneza watoto wanawauza, wakajisahau kwamba wao ni timu kubwa ambayo inahitaji makombe kila msimu, makombe kila msimu. Uwezo ukatuletea Sako, ukatuletea Banda, ukatuletea nani, waje wapambanie kombe. Sijui unaelewa? Unataka ulete watu wa kazi wapambanie kombe, sio utuletee watoto waje wakue. Kwa hiyo wao utuletee watoto wakue wawauze. Wakajisahau kwamba wao wanatakiwa kuwa wanabeba ubingwa. Sasa utaona usajili watakaofanya mwakani kama hela itakuwepo. Usajili watakaofanya mwakani wataleta watu wa kazi, wataleta watoto waje wakue tena. Kwa hiyo wameshajua kosa lao la msimu huu walileta watoto kuja kukua.
Namba moja wa kuondoka mimi nahisi ni Pablo. Wewe unaonaje?
Yule anatakiwa kuondoka kwa sababu amefeli, na nadhani hata timu jinsi walivyokuwa wamemwambia kwamba tunataka kombe la ligi, tunataka FA, afu tunataka labda kimataifa tufike hatua fulani. Kwa hiyo katika vitu vyote walivyokuwa wamekubaliana katika mkataba, hajafanikisha hata hichi. Alichokifanikisha ni kupiga viti.
Ndio.
Hivyo ndo alikuwa anafanikiwa, anapiga viti, anafanyaje hivyo ndo naona kama amefanikiwa. Kuna vitu vingi sana amefeli.
Ametoka Madrid eti.
Inawezekana akatoka Madrid, lakini unajua siku hizi Madrid zimekuwepo nyingi. So unaona sasa hivi serikali ipo katika kugawa mitaa. Kwa hiyo inawezekana hata kaa Arusha kuna mtaa wa Madrid. Kwa sababu serikali zinagawa mitaa sasa hivi, kwa hiyo majina yamekuwa mengi sana sasa hivi.